Fanya kweli.
Unapozungumzia Iringa au unapozungumzia Mafinga, unazungumzia watu waliofanya kweli kwa asilimia 95.5. Unapozungumzia vyoo bora na kuvitumia, Mafinga wana asilimia 95.5. Na unapozungumzia watu ambao hawajafanya kweli, Mafinga unazungumzia asilimia 5 zilizobaki. Unapozungumzia watu waliofanya kweli kwenye swala la vifaa vya kunawia mikono na kuvitumia, Mafinga wana asilimia 91, lakini unazungumzia watu waliobaki nyuma wenye asilimia 9. Wakati unawapongeza Mafinga, ukumbuke kuna mkoa una asilimia 9 ya vyoo bora. Kwa hiyo unaweza ukaangalia Tanzania ni moja, watu ni wale wale, lakini kuna mtu ana asilimia 9 vyoo bora, lakini kuna mtu ana asilimia 95.5 ya vyoo bora. Mafinga unahitaji kupigiwa kongole sana.
Asante sana.
Uhifadhi wa takataka. Takataka zinahifadhiwa sehemu sahihi au watu wanakwenda kutupa chooni? Choo ni kwa ajili ya haja, choo sio kwa ajili ya shimo la taka. Je, watu wana mashimo ya takataka? Wanaweza kutenganisha kati ya takataka maji, takataka ngumu? Lakini tunakwenda kuzungumzia swala zima la magonjwa ya kuhara kwa maana ya utumiaji wa maji safi na salama. Watu wanatumia maji safi au wanatumia maji salama? Maji yanaweza yakawa safi, lakini yanaweza yasiwe salama. Kwa hiyo tunakwenda kuwakumbusha watu magonjwa yanayodhalilisha, magonjwa ya aibu. Tunakwenda hospitali eti kwa sababu una hara, unakwenda hospitali kwa sababu unaumwa tumbo. Hii kitu tusingependa kuisikia katika Mafinga, kama ambavyo hatuwezi kuisikia Ulaya na tusingependa kuisikia Mafinga kwa sababu ya watu wastaarabu.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.